Sasa hili langu tulifanya challenge na tukampata mshindi. Wengine nikasema, oh bwana, mbona hawakupata nini cha underground? Jamani, tukiacha swala la, ningetamani kwanza ashinde underground, lakini mimi nilikuwa tafuta mshindi halali wa wimbo utakaonivutia mimi na Zai. Sasa hapa ningeanza kuangalia underground tu bila kuangalia ubora, kusema kweli ningekuwa na yeye nisimtendee haki. Nyimbo ni bora sana brother, hujaisikia Baraka, lakini ni kitu kingine yani, na ndio maana hata baadaye tukashauriana sasa, ili baadaye nyinyi vijana mkija kuoa, watu wengine ni majumbani huko wakiolewa, wakipata wapenzi wao wa vibe na ile nyimbo, tukasema hebu, sababu ile verse ya pili ilikuwa inatutaja sisi direct, nikamuomba Nandy toa hayo majina kwa spirit ile niliyoisema kwamba haiwezekani nyimbo tutoe yani nyimbo ya Yanga baadaye unamtaja, kuna nyimbo unamtaja Haji Manara Bugatti, si Haji Manara hii. Mimi sasa hivi nimefungiwa, sio msemaji. Ile nyimbo inaweza kufanya kazi vizuri kweli? Haiwezekani, si wako wasemaji wengine. Kuna wachezaji tulikuwa tumewataja mwaka jana, wale wengine hawapo mwaka huu, lakini ingekuwa haina majina, maana yake ingebeba, yani ingekuwa ni nyimbo ya kudumu. Ndio maana nikamuomba ndugu yangu Nandy hiyo verse irekebishe ili watu wengine waweze kuitumia. Ni nyimbo kali, na kwa kuwa ameshinda, tulikuwa tunataka kufanya kama kapati hivi. Nikasema sisi wanahabari, mimi mwanahabari na wote mnajua, tunaweza tukaitengeneza, unajua ilitengenezwa, ilienda kulia kushoto. Kwa hiyo tumekuja mbele ya hadhara hii hapa DStv tumkabidhi hundi, na kwa heshima kubwa watakaomkabidhi ni Zai na kakaangu Baraka, wamkabidhi hundi yake ya shilingi milioni 50. Najua wengine mtaweza, kwa nini msia fukua hela? Tutakamatwa. Nchi hairuhusu hiyo, sio taratibu.
Mmeona waandishi wa habari? Leo hela ziko wapi? Haya hizo. Mjukuu wangu huyo Nandy.
Background waipate vizuri, wapiga picha tusogee kidogo.
Nani sasa ungekaa kati?
Katikati nani?
Nikaekaje?
Hapo itasaidia na height, maana huu urefu wa kwa hiyo hamna longolongo jamani.
Mmeona Bugatti kaka alivyonyooka, mfalme wa viumbe, kazi mnayo. Nandy, mjukuu wangu upo?
Nipo.
Leo umeunyuka.
Tuko sawa. Tosha sawa.
Sasa nadhani angeongea machache.
Of course.
Wakiitikia sasa eh. Ah, sasa hivi well, mimi sina cha kusema sana zaidi ya kufurahi. Kiukweli yani hapa mahesabu yangu ni mengi sana kichwani, sababu ya yangu sina mengi ya kusema. Nashukuru sana. Kipaji niwaambie tu wale ambao walikuwa wameshiriki, wote tunaweza na vitu kama hivyo. Opportunities zinapotokea, fursa zinapotokea, usiache kuzipata. Kama mnavyoona vipaji vinavyolipa, hata wewe kesho na kesho kutwa inaweza kutokea, hata wewe ukapata milioni zaidi ya hii. Kwa hiyo wasanii wenzangu au wale ambao walikuwa wameshiriki, next time. Bibi harusi, bibi harusi
Shoga yake Zailisa huyo, Linga. Shoga yake mwanangu Twiga.
hiyo siku sijui, ehe, hiyo siku sijui kama imeshaelezewa, lakini na mimi sitaki kuielezea, ila tutakuwa pale live, tutakuwa pale live na nitaimba live, hamna mambo ya siri siri, yaani ni live.
Sija kazi hiyo. Wewe ulikuwa unataka kuuliza msanii mkubwa, ushamuona wa kwanza.
Tutaimba pale live kwa sababu itakuwa Kwa sababu ni siku special na tutaifanya kuwa special. Kiukweli wimbo ni mkali sana. Hata mimi mwenyewe nilivyouleta sikuwa nimeupicture katika picture hiyo. Yaani wao wamenisaidia kuona kumbe imetengenezwa katika ukubwa mkubwa sana. Yeah. Kuna swali nimesahau. Lakini swala la milioni 50 yangu kama nitafanyia nini?
Swali lipo Nandy.
Aha.
Akimiliki ya hii nyimbo ni ya nani? Ni ya Haji au na itabaki kwa Nandy? Kwa sababu tumeona umepokea tayari hundi ya milioni 50. Sasa mzigo unabaki unaendelea kuingia kwako au tutaiona ikiwa na
Tajiri hana mawazo hayo. Yeye ametaka aburudike.
Hiyo kapewa zawadi.
Ehe. Hiyo nyimbo tutasema tarehe ngapi inatoka. Tena bosi, si inatoka kabla ya siku yenyewe.
Kabla siku yenyewe tutailaunch, nadhani tarehe 17 tutaifanyia nyimbo nzima.
17. Yeah, itatoka kwenye all digital platforms.
Yaani hiyo kapewa kama zawadi, asante kwa kumwimbia mzee.
Ni zawadi yani.
Sio kama kanunua nyimbo. Vipi bwana wewe unaharibu shughuli za watu? Unaweza kununua nyimbo.